TeenBeyondtalkswithanwar. Hi everyone, kwa jina naitwa Anwar Mohamed na mimi ndo host wenu wa TeenBeyondtalkswithanwar. And leo tutaongelea all about youth na nimekuandalia vitu vingi katika kipindi chetu cha kwanza. So baada ya break fupi turejee tuone kipi tulichokuandalia siku ya leo. Karibuni tena katika kipindi chetu cha The TeenBeyondtalkswithanwar. Na leo katika episode ya kwanza sitakuwa peke yangu, nitakuwa na co-speaker mwenzangu, nitamruhusu ajitambulishe ili tujue. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Nixon Ambrose. Mimi ni member wa TeenBeyondtalkswithanwar. Siku ya leo mimi ni kama co-speaker ambaye nitazungumzia kuhusu yours.
Kevin, mambo vipi?
Fresh kabisa, niaje?
Fresh, mtaani unakuonaje sasa hivi? Maana naona najua tumehitimu form 4, vipi mtaani?
Mjomba sikudanganya, mtaani kugumu.
Kweli?
Mtaani kugumu.
Maana zile bukubuku sasa hivi hatuzipokei
Yaani sasa hivi yani hata ile zile akiba ulizoweka ushatumia, ushamaliza, yani kilichobaki mtu anatafuta plan B.
kabisa. Okay. Tuko na ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha kwanza leo. Najua wana vingi ambavyo wanasubiri kutoka kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tushare kidogo nao kwanza. Hebu tuanze, tuambie what's the unique thing kuhusu kipindi chetu?
The unique thing kuhusu kipindi chetu ni kwamba sisi sana tumededicate na vijana, ambapo tunatoa awareness au self reliance kwamba kijana utajitambua na utajua unafanya nini katika kipindi chetu.
Oh yeah. Lakini pia on my side, may I think the uniqueness kuhusu kipindi chetu ni kwamba yani kwanza jina lake kwanza ni unique.
Ndio, ndio, ndio.
Tunaangalia beyond kama tulivyosema. Lakini pia tutatoa a knowledge of inspiration kwa vijana wenzetu, kwa sababu unajua siku zote positive inaendana na positive, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Na negative, ndio maana hata mtu akiwa negative ataendana sana na mtu negative mwenzake.
Ndio, ndio.
Lakini hiki hapa sisi ni vijana, kwa hiyo naona kwamba tutateka vijana wengi ambao watakaweza kutusikiliza na kuinspire na kuwa motivated kupitia sisi.
Ndio.
May think that's the unique thing kuhusu kipindi chetu, au unaonaje?
Hujakosea.
Yeah, lakini pia napenda tungewajuza vijana wenzetu what's the unique thing kuhusu wewe?
The unique things kuhusu mimi hapa ni kwamba mimi ni kijana anayejitambua na najua nafanya nini. Unaona? Nimemaliza elimu yangu ya kidato cha 4 na hapa nisha apply chuo na nakaribia kuanza. Nipo nyumbani mpaka sasa, sivuti bangi, sijajiingiza kwenye makundi yoyote mabaya kwa sababu najitambua, najua nafanya nini na nina malengo na nina nia na nishaanza kuonyesha juhudi. Maana ukiwa na malengo inabidi uwe na nia na uonyeshe juhudi. Huwezi kuwa na malengo alafu au ukawa na nia usionyeshe juhudi. Yaani hapo bila juhudi hujafanya kitu.
Fanye kitu.
Naomba uniambie na wewe hapa unique things kuhusu wewe.
On my side kwanza kitu kimoja unique kuhusu mimi.
Ndio.
Kwanza unajua sasa hivi hiki yangu najiita nani? Mr.
Mr. Inspiration, ndio, ndio, ndio.
Inspiration, of course. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza unique kuhusu mimi ni kwamba nimeshajiona kwamba I have a power of influence na power ya kuinspire watu, na ndio maana nimekuja na hichi kitu. The main reason ni kuinspire vijana wenzangu na kumotivate vijana wenzangu ambao wako mtaani. Lakini pia something unique kuhusu mimi ni kwamba I've got a power of influence na vision. Na kwa sababu sio vijana wote wenye vision babu. Kuna watu wako mtaani huko, kijana kama mimi, lakini yupo yeye anasubiri ale kwa mama, hata yani hategemei chochote.
Ndio, ndio.
Unajua hajajipanga kimaisha.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia neno ulichosema kwamba uko mtaani huvuti bangi, hunywi pombe, lakini ni kwamba unajielewa. Hicho pia ni that's something ambayo pia mimi najiona pia it's unique about me.
Ndio.
Yeah, yani ni hivyo tu.
Anwar, kama ulivyosema kwamba najua unajiita Mr. Inspiration, unaona?
Yeah.
Mimi bana, mimi siamini kwamba unaishi katika hizo inspiration ambazo unatoa.
Kwa nini?
Yaani mimi kusema ukweli, naonaga wengi wanaotoaga hizo speeches inspirational. Yaani naonaga wengi yani wanakuwaga hakuna hata moja unakuta mtu anasema hiki lakini akitoka ndio anachokifanya anakuwa against nacho. Unaweza kuniaminisha ni yani katika inspiration zako kama una lives kwenye hizo inspiration?
Course. Inspiration activities.
Yep.
Yeah, actually naweza nikakuaminisha na example moja. Kama tunavyojua sasa hivi niko form 5 Tambaza High School pale Kombe HGL. Na mpaka nimeamua kujiita Mr. Inspiration kwa sababu nakutolea ushahidi mmoja. Na kama mtoto tukitaka tutaenda mpaka huko. Kuna mwanafunzi mmoja yuko, ni mwanafunzi mwenzangu yuko form 5.
The first day ambayo nimefika shule kwanza, nilienda na vision moja. Naenda shule kuwa mtu fulani. Nataka niwe icon fulani katika vijana wenzangu. Kwa hiyo nilipofika shule ile siku ya kwanza, siku ya pili, tukaitwa kwenye, tulikuwa tunafanya orientation, sawa?
Mm.
Kwa hiyo tukaitwa kwenye hall pale na viongozi wetu, tukawa wanajitambulisha tuwajue, then wakawa wanaongea na sisi, umeona?
Ndio, ndio.
Lakini kwamba asubuhi kitu nilichokiona pale shule ni kwamba viongozi walikuwa, yani kuna baadhi ya viongozi hasa wale mascout, unajua kuna baadhi ya viongozi wanatumia madaraka vibaya, kwa sababu ni kiongozi, ngoja nionee madogo, si unajua, oh njoo hapa, mambo kama ya shule.
Mm. Ndio, ndio. Eh.
Kwa hiyo nilipofika pale nikaona kile kitu, kusema kweli sikupendezwa nacho, lakini nilishajua kwamba mimi ni icon, so I have a voice of speaking beyond of people. Kwa hiyo tulipoingia kwenye hall pale, ile watu kuongea ongea, okay, form 5 mna kitu gani cha kuongea, unajua watu wote wakakaa kimya.
Mm. Mm.
Nikaangalia, mbona kimya vipi, hamna anaweza kuongea, si unajua.
Eh, ndio, ndio.
Kwa hiyo baada hapo akauliza mara pili, nikanyosha mkono, maana macho yote akaja kwangu, ni nani, unajua. Maiki ikaletwa, nikasimama, nikajitambulisha kwa jina, naitwa Anwar Mohamed, mimi ni form 5 HGL, and leo nimekuja kuongea, nilikuwa na neno kwa viongozi wenzangu. Nikamwambia viongozi, nyie ni viongozi, lakini ili uwe kiongozi bora na ili uheshimike, kwanza inabidi uheshimu na uongoza ili nawe upate heshima. Kwa hiyo kile kitu yani kilikuwa yani neno hilo tu liliwa motivate watu. Unajua pia nikaona vile watu wote wametangaza, hamna anayeongea. Kwa hiyo nikasoma tu kwamba watu still hawana confidence. Umeona? Pia nikanyosha nikaambia ningependa niwajuze vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu kwamba confidence, tukuwe na confidence sababu hamna anayekulisha, hamna anayekuvisha. Kwa hiyo show people what you got, msiogope watu. Umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Baada ya hicho kitu kuna siku sasa tukakaa tukapiga story na wenzangu, tulikuwa kama watu watano. Kuna mdada mmoja Saida tu. Unajua ule game unazungusha chupa afu ikaangukia unaongea hivyo, unajua?
Eh, mchezo wako ya mzizi.
Akasema nataka niongee kitu kuhusu Anwar. Kitu gani? Ndo akasema on Anwar ni kwamba kwanza nilipofika shule nilipomwona Anwar niliona kama kiongozi fulani hivi, unajua.
Mm.
Lakini nilitaka kuprove hicho kitu. Akasema the first day ambayo niliongea pale shule ndo ile siku ambayo niliongea, ndo akaprove maneno yake kwamba this guy is an icon, this guy is a leader. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu yani ndo kidogo vika, yani that's the small proof ambayo nakupa. Ila kama uamini, twende Tambaza nikakuonyeshe kule.
Kwa mfano huo mimi nimeamini.
Sawa, hamna neno.
Ndio. Ila siku zinavyoendelea mimi siachagi kukupinga, unajua mwenyewe.
Of
Ndio, ndio.
course.
Ila kuna kitu kimoja hapo umenifunza kwamba tuwe na confidence. Tusimame kwa ajili ya wengine na tusimamie haki. Unaona?
Yes.
Ila naomba tuende direct kuhusu topic yetu ya leo kuhusu vijana.
Lakini pia vijana wenzetu wajifunze pia, nao pia inabidi wawe na confidence. Vijana wenzangu, kuweni na confidence, mnasikia?
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, okay. Katika kipindi chetu cha leo, the main subject ambayo nataka tuongee it's about a youth. Nataka tumjue kijana ni nani, ana nafasi gani?
Mm.
Yaani kijana ni nani? Exactly. Hiki ndio kitu cha kwanza ambacho tutaongea kwenye project. So ningeanza kumuomba Kevi atupe mawazo yake. Kijana ni nani kaka?
Ah, mimi bwana kijana, ninavyojua mimi hapa kwa kijana anaanzia miaka 18.
Of course.
Yeah. Maana mimi napoona ni kwa uelewa wangu vitu vingi vimeanza, limits nyingi zinaishia miaka 18. Hairuhusiwi chini ya miaka 18, unajua mwenyewe ni nini haitakiwi kusema, ndio.
Of course.
Yani ya ni kijana kuanzia miaka 18. Naona. Mm.
Yeah, ila on my side mimi naona kwamba kijana ni icon katika jamii.
Ndio. Mm.
Kijana ndio nguzo ya jamii. Iko ndo nachoona kiupande wangu ni kwamba bila vijana kuna sehemu kubwa ambayo haitoenda sawa, kwa sababu kusema ukweli, angalia, vijana wengi ndio tuko shule, vijana wengi ndio tunafanya kazi za kukuza uchumi, vijana wengi ndio tunaonyesha creativity kama hiki ninachokifanya sisi ni vijana, this is creative.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo vijana ndio watu wengi ambao yani ni nguzo ya jamii on my side. Ya, ila kwa wenzangu, kama unaona kijana ni mtu fulani, tuelezee kijana ni mtu gani, tunataka kujua, au vipi?
Mm. Ndio.
Yeah.
Umesikia Arnold? Serikali inaamini kwamba kijana ndio nguvu kazi ya taifa, si ndio? Ndio taifa la hilo hilo, taifa la kesho, si ndio?
Of course.
Sasa huyu kijana yeye ana nafasi gani katika jamii? Yaani anaweza akafanya nini changes ambazo anaweza akaleta? Mm.
On my side labda nikujibu kwamba kijana ana nafasi kubwa kwenye jamii kama nilivyosema, na tunaona kwamba kwenye jamii nafasi kubwa nikimaanisha ndo kama hivi, yani kijana ni ufunguo wa fursa nyingi, pia labda niseme hivyo, sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Mfano, umeona sisi hiki tunachokifanya sasa hivi, kuna maelfu ya vijana ambao wanatuangalia sasa hivi, Na wapo ambao wanachukua funzo kutoka hicho, kwa sababu tunachokifanya hivi, mimi umeona sisi tuko hapa tunafanya kitu fake, lakini kuna watu wako, vijana wenzangu wako mtaani sasa hivi wanavuta bangi.
Ndio. Ndio.
Kuna vijana wenzangu wamekaa sasa hivi wanachati. Kuna vijana wenzangu wanapoteza banda zao kwenye mitandao kufanya vitu ambavyo havina msingi kusema kweli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo fursa ambayo tunao pia vijana ni ufunguo wa fursa kwa vijana wenzetu. Sababu mfano kama sisi tukifanya hiki, kuna kijana ambaye anakuwa motivated na anatamani aanzishe kitu chake creative kuliko hiki. Kwa hiyo hiyo ni moja ya nafasi ambayo tulikuwa tunao vijana. Sijui kwako wewe labda wewe unaona vijana tuna fursa gani?
Ah, bwana, sisi vijana tuna fursa kibao. Kwanza kiafya ni au kisayansi, wenyewe wanasema kwamba kijana ndio mtu wa yani huwezi kumchukua kijana na mzee ukasema mzee ana afya kuliko kijana. Kijana ndio yuko fit. Kwa hiyo kijana kama kijana anaweza akawa nguvu kazi kupitia, anaweza tuseme nguvu kazi yake inaweza kuonekana katika innovation anazozifanya. Mfano, sio lazima kwamba uwe mwanamuziki, si ndio?
Kabisa. Of course.
Unaweza ukawa hata kinyozi. Unajua mwenyewe Magufuli anakwambia kiwanda, wewe mwenyewe tu kiwanda.
Kabisa.
Sio lazima uwe Bakhresa uwe nani, wewe mwenyewe tu umeamua ufanye nini, inakuingizia pesa, lakini hiyo pesa inapoingia inaingia, yani serikali yenyewe inaruhusu.
Wewe mwenyewe ni kiwanda.
So katika nchi hizi za mitini, mfano kama kuuza madawa sijui nini na nini, illegal activities.
Illegal activities, kazi haramu.
Ndio, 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 ndio.
Yeah, ni kweli. And nahisi kwenye hapo tumeshajua kijana ni mtu gani, si ndio?
Ndio,
Kwa hapo tunakubaliana kwamba kijana ni nguzo ya jamii. Au umekataa bado?
ndio, ndio. Ah, mimi nimekubali na pia umesahau ni nguvu kazi ya taifa.
Ya taifa, sio ya jamii, ya taifa.
Ndio.
Ya, okay, na hapo nataka uniambie kijana ana uwezo gani kuibadilisha jamii yake? Au ni kitu gani ambacho kinamfanya kijana aweze kubadilisha jamii yake?
Ah, kijana katika kubadilisha jamii kuna vitu ambavyo anaweza akafanya ni na jamii ikabadilika. Vitu vyenyewe vingi inabidi viwe positive. Huwezi ukafanya kitu negative ukategemea jamii ibadilike, unaona?
Of course. Ibadilike. Kabisa.
Ndio. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kijana, wewe umemaliza shule na sasa chuo hivi umemaliza form 4, wengi wanakuwa chini ya miaka 18. Naona umemaliza chuo au una elimu yako ya chuo na miaka 18, usitegemee sana kwamba mimi nimemaliza chuo nitaajiriwa. Yaani unaweza kufanya entrepreneurship, yani ujasiriamali na ukatoka kimaisha. Wengi tu wametoka kimaisha kwa ajili ya ujasiriamali. Mwingine tu, mimi mfano na rafiki yangu anaitwa Salumu. Unaona? Kamaliza amesoma business administration. Sasa hivi anasubiri, anatafuta, anajichanga changa aendelee mpaka degree. Ni kinyozi tu wa kawaida. Ila ndio hiyo hela ya kinyozi inamsomesha, inamlisha na analipa kodi.
Lakini Kelvin, na labda niongee na ndugu watazamaji pia, ni kwamba wewe unahisi uliposema kwamba vijana tusitegemee ajira, yani tusitegemee ajira za kuajiriwa kutoka shuleni, inamaanisha kwamba haina maana ya kusoma au unaonaje?
Ndio. Ah, hapana, hapana, hapana.
Ila
Unajua bwana, tuongee ukweli. Elimu ya Tanzania tuseme asilimia kubwa ni ya makaratasi tu. Ipo theoretical.
Kivipi?
Wewe huoni mzungu tu mtoto, yani yupo mdogo, anaenda shule kulingana na anachokipenda. Mzazi anatambua kipaji cha mtoto. Mtoto wangu anapenda hiki, basi ndo mtoto utabezi huku. Unaona? Sisi huku wewe unapenda sijui mfano uwe mwanasayansi, uwe ati utasoma, uwe sijui nini utasoma, unaona?
Of course. Kwa hiyo inakatisha tamaa.
Inakatisha tamaa.
Kwa hiyo kusoma muhimu sio muhimu?
Kusoma muhimu.
Na.
Unajua kusoma kunakutoa gizani, unajua, unatoa yani kunakutoa ujinga, unaona? Ila sasa wengi vijana tunatumia hiyo kwamba kusoma, kwamba mtu ukisoma ndo kwamba lazima uajiriwe.
Ako mtu unasoma ili uwe doctor, kwa lazima uwe doctor. Yaani nasoma ili nije kwa doctor. Hata yani kwa nasoma science. Kwa kusoma kwangu science nataka niwe daktari. Kwa hiyo utafanya kila uwezavyo, lakini wewe unategemea uje kuajiriwa. Huje kufikiri kwamba uje kufungua maybe your own hospital na vitu kama hivyo, ndio unachomaanisha.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo yani cha kuambia kwa wenzetu ni kwamba kusoma ni muhimu.
Kusoma muhimu.
Kusoma muhimu, lazima usome, lakini soma utegemee uje kuwa mtu fulani. Usisome tu ili uonekane unasoma mtaani. Si unajua, soma kwa malengo yako binafsi, lakini fika a point ni kwamba wewe kama wewe ni historia. Unajua mi kitu ambacho nakibelieve ni kwamba katika dunia kila mtu ana story ya kuongea. Kila mtu ana story yake ya maisha.
Lakini ili story yako ikubaliki au ili uwe mtu fulani katika jamii, hakikisha story yako hiyo ina inspire na kumotivate watu. Na ndio maana nachomaanisha kwamba katika kile unachokifanya acha history. Unaelewa? Yani acha historia watu wakuongelee katika kitu fulani. Na ndio maana yani ndugu zangu au vijana wenzangu ambao mnasoma, someni, lakini usisome ili uje kuwa chini ya mtu fulani au uje kumfanyia kazi mtu fulani. Soma ili ifike siku na wewe unamiliki chako na kazi yako, si ndio? Inabidi uwe kama hivyo.
Ndio.
Yeah. Kevin, labda tuongee kitu fulani cha kizushi.
Ndio. Eh, eh.
Wewe katika maisha yako ni changamoto gani ambayo unazipitia au afu zikakupa stress sana zikakuchanganya kama kijana?
Yaani tuna vitu ambavyo vinatupa stress. Ukiachana na masuala ya kifamilia kwamba leo familia itakuwa kuna hili na hili na hili hili, masuala ya kifedha nini, hiyo tuweke mbali.
Mm. Ndio.
We kijana ushajiingiza kwenye, kuna affairs ushajiingiza.
Mm.
Ya kwanza love affairs ushajiingiza kwenye hiyo hiyo love affairs, kuna break up somo, unaona.
Of course. Mm.
Wewe Anuari, mimi niambie tu ukweli tu wazi. Wewe rafiki yangu, tongea umejiingiza kwenye love affairs mpaka sasa hivi una break ups ngapi?
Eh. Ah. Hilo swali gumu, lakini labda niseme tu sawa, sisi ni vijana ndio, na katika teenagers mambo hayo kupitia ni kitu cha kawaida sana, tunajua.
Eh, mm, ndio.
Maana si wengine, unajua wazazi wetu, kusema kweli, wazazi wetu wanatuona watifu, watu wa Mungu.
Eh,
Ah, mdogo, ila ukweli ni kwamba tunajiingiza kwenye mambo, japo tunakatazwa, ila mambo yapo, asilimia kubwa vijana, hasa tukiwa shuleni, hayo mambo yapo, lakini sio mazuri kusema ukweli.
mm, kweli
Ila on my side break up ambayo nimepitia ni moja tu, ni moja tu, yeah. Ila sasa hivi niko single, sitaki, sijui kwako wewe.
ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa.
Ehe,
Na unawashauri nini kuhusu vijana kuhusu hiyo love affairs?
wasijiingize, yani haya mambo yapo, haya mambo yapo, mtakuta nao baadaye, tutayakuta baadaye. Ila kwa sasa hivi tupambanie maisha, haya mapenzi yapo tu kusema kweli.
Ah, kwa hiyo kama mwanafunzi unasoma, ubezi na kusoma, si ndio?
Mambo ya besa, nguvu zako, sababu hela zako unazotumia kumuonga yule msichana, kwa nini usijiendeleze wewe mwenyewe kimaisha?
Ndio.
Fungua biashara. Yaani unajua nini, kuna watu mimi namjua, kuna mtu 15,000 anamaliza kumnunulia msichana vocha shule, au amlisha, amnunulie juisi, kila kitu, afu yapo ya hiyo hela ya baba, sio yani mwanamke mwenyewe unakula hela yenyewe ya babake mtu, sio yake, unajua. Kwa hiyo hela kama hizo baada mtu utumie kujiinvest wewe mwenyewe katika maisha yako, unajikuta unatumia kufanya mambo ambayo sio ya msingi kusema kweli.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ya ni hivyo.
Au- changamoto nyingine, nisidanganye bwana.
Changamoto nyingine,
Yaani mimi hapa hiyo masuala ya ajira nayo je ni changamoto.
Of course.
Ndio. Ila tuachane na kusema kinacho stress tu. Mimi naomba tu nitumie nafasi kuwashauri tu vijana wenzangu. Kupitia mfano wangu mimi hapa. Mimi nilivyoona nimemaliza tu elimu yangu ya form 4. Sikutaka kubaki nyuma. Unajua? Nikaamua nitafute hela katika njia halali. Unajua sisi watoto wa kiume tunalindwa na vingi na wazazi. Yaani wana wakati mgumu wa kutulinda. Ukiachana mtoto wa kike, yeye atalindwa tu kwamba kuna age akifika itabidi alindwe na akae mbali na wanaume, si ndio? Au wavulana.
Ile siharibiki.
Sisi hapa watoto wa kiume, cha kwanza itabidi ulindwe na uvutaji bangi au kujiingiza kwenye makundi mabaya. Cha pili, kuna hili swala la ushoga, tusitoe wazi, tuseme tu.
Yeah.
Kuna hilo. Kuna maswala tena ya wasichana inabidi mtu
Uwe makini.
alafu tena kuna maswala ya kusoma. Unaona, maswala manne.
Nani?
Unaona? Mimi hivyo vitu vyote nitaka kuviepuka. Nilipomaliza tu form 4, sikubaki nyuma, nikaanza biashara, nikaja mwenyewe ujasiriamali tuseme. Nikawa na mama yangu bega kwa bega. Ikifika saa 9 au saa 8 usiku mimi niko macho, nishafika Buguruni, naenda nachukua miogo. Nikifika nyumbani saa 11 miogo tayari, naanza biashara, saa 4 nimemaliza. Na yani nilikuwa natumia pia na marafiki zangu kwamba oh, jamani mimi sikuogopa kusema kwamba jamani mimi nauza miogo jamani.
Ndo maisha yako.
Njooni kama mnataka mnakuja mnanunua hivyo hivyo, maisha yakaenda. Nimemaliza miogo, nilikuwa nangoja tena niingie kwingine. Nikauza, nauza uza juisi hivyo hivyo, hela nikipata najua nafanya nini, ya nyingine nitaenda kidogo nitachukua nivae bwana, mimi kijana, naona.
Of course.
Hivyo yani kwamba ukimaliza, yani nawashauri tu vijana wenzangu kwamba umemaliza upo nyumbani, unaweza ukapata hela kwa njia halali, unaona.
Hata kama hiyo hela ukaikosa, basi haimaanishi kwamba uingie katika makundi mabaya, uvute sigara, uvute bangi, unywe pombe. Hiyo haisaidii chochote.
Kabisa.
Ndio.
On my side, changamoto ambayo nimepitia, kwanza kilichonipa stress ni iko nimeshakwambia. Lakini chingine kinachonipa stress ni kwamba unajua sisi bwana, kuna kitu kimoja ambacho yani naona wanafunzi wengi wa Kitanzania tunacho, afu kinatuumiza sana.
Ndio. Mm.
Unafika shule unakuta mtu unasoma afu mwalimu anakwambiaje? Saa ingine ni mwalimu anakufundisha.
Eh,
Yaani wewe unasoma wanasheria, unasoma arts, wakati kuna wanasheria 1500 huko mtaani huko wamemaliza mwaka huu hawana ajira. Wewe uajiriwe kama nani? Unajua? Yaani hivyo vitu vilikuwa vinanipa sana mawazo, nasema kuna wanasheria 1000 mwaka huu, mwaka uliopita, miaka mitatu wanaokuja.
ndio.
Alafu eti mimi nija kuajiriwa mmoja mmoja nitoke mikaa nani? Yaani nitatoboa lini? Vitu kama hivyo ambavyo yani ndio vilikuwa vinanipa sana mawazo. Lakini pia changamoto moja ya maisha ambayo mimi nimepitia nayo, sio imeniumiza mimi, lakini pia inaumiza sana wenzangu. Kuaminisha watu vipaji na vipawa tulivyo navyo kusema ukweli. Mfano kama mimi nilikuwa na ndoto ya kuinspire, ya kufungua foundation, yani kufanya vitu vikubwa ya kusaidia vijana wenzangu tangu niko primary. Hii ndoto nilikuwa nayo. Lakini inafika time kama O level nilivyofika, baba akakupeleka shule ili usome, sio kufanya vitu vingine.
Mm.
Lakini inafika kipindi unaona kabisa mimi na vision na kitu fulani, inabidi nifanye kitu fulani nisaidie wenzangu, sababu kama unakumbuka shule ya government tunayosoma, wanafunzi wengi wanapitia changamoto kwa sababu unakuta hali ya kipato ni mbovu nini, kwa anakuwa misongo mingi ya mawazo, kwa unaona bora ufungue yani an NGO labda ambao utakao inspire na kuwapa hope wenzako, lakini unakuta unapoanza kupigania hivyo vitu, baba akikuona au mama akikuona, wewe nimekupeleka shule ili usome, hivyo vingine vya nini?
Mm. Eh,
Hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwa yani mpaka leo ni mpaka nani na najua, ila ipo siku tutakuja kubadilisha hii system, kwa sababu yani nataka pia sio kwa sisi vijana, hata wazazi wetu muamini kwamba sisi vijana tuna uwezo wa kuibadilisha jamii in a positive ways. Kwa hiyo kaa na mwanao karibu, ujue ana mbinu gani, ujue ana kitu gani katika maisha ambacho kinaweza ku make history, kwa sababu unajua wewe ni baba, umesha sehemu fulani ya maisha, ila pale mtoto wako unapompata mtoto ambaye anajielewa, anataka kujiongeza kimaisha, hiyo ni zawadi moja kubwa sana kutoka kwa Mungu. Sababu hapo wazazi ambao wanalia na watoto wao, kusema ukweli, mimi yani kuna watu mitaani mama analia mtoto bwana, unajua zile, lakini unakuta mzazi mwanao ambaye ana kipaji, ana kitu fulani cha kuibadilisha jamii, kwa naye karibu, mnyanyue mtoto wako, yani usisite, kwa sababu hicho kitu ambacho ndo Mungu kampangia ili afungukie kule.
ndio. Mm. Unajua Anwar, hilo swala la wazazi ulivyosema ni kweli, wazazi inabidi wawe karibu na mtoto, yaani tangia utoto mpaka mtoto anapokuwa, ujue mtoto wako kwanza anavaa nini, mtoto anataka nini, unajua, na hata mawazo ya mtoto wako huo unashiriki saa nyingine bana, au uwe karibu sana na mtoto wako bana, mtoto wangu mimi ni mzazi, najua kuendesha mfano gari, basi nijitahidi hata mwanangu kumfundisha. Unajua, ukikaa karibu na mtoto wako mwanao, kuna nani fulani hivi unamjenga, tuseme kama utayari au akili yake kama unaichanganua fulani, unaona. Wewe jaribu kuangalia ambao wazazi ambao wapo karibu na watoto wao, yaani mtoto wake unamkuta kwanza mzito mzito, yaani vitu vingi mzito mzito.
Kabisa, hiyo kabisa ni kweli.
Mm.
Lakini labda ningesema hivi, umeshawahi kumdanganya mzazi wako kwa kufanya kitu ambacho yani hatokipenda?
Sidanganye, sidanganye, nimefanya.
Kitu gani?
Ah, rafiki yangu, sidanganye, nakumbuka sio mbali, mwaka jana tu nilizogaga naumwa, mzazi akajaga hadi shule, unaona. Kwa kweli tumeenda hospitali napima hamna kitu, kumbe nilikuwa siumwi, nilikuwa tu sijisikii kwenda shule bwana, unaona.
Hujisikii kwenda shule. Kwa hiyo inamaanisha umetumia weakness ya mzazi wako ili uwe positive. Na hiyo ni kwa sababu mzazi hakujui in deep.
Ndio,
Na eneo unamjua mzazi kuliko anavyokujua wewe.
ndio.
Kwa wazazi wetu unaona vitu ambavyo tunapitia sisi watoto. Mimi mwenyewe kusema kweli nimesha kudanganya, ili mradi tu nifanye ninachokitaka. Mfano, kipindi cha nyuma nilikuwa napenda sana kuimba. Afu babangu alikuwa hataki niimbe. Unajua?
Mm.
Lakini nilikuwa napenda, nilikuwa naona ndio passion yangu, basi nikimpigia mzee, papa nikitoka pale, nikivizia mzee hayupo, natoka zangu hasa shule siku za Jumamosi. Natoroka, nikitoka huko wapi?
Studio.
Ni kumbe niko studio, niko kwa kina Sule rafiki yangu tunasoma.
Upo uko studio.
Kwa hiyo niko studio naimba. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo yani wazazi wetu na yani inabidi wajue kwamba sisi watoto wenu tunadanganya, tunawadanganya sana ili tuweze kutimiza mambo yetu, lakini hiyo ni kwa sababu Hamna ile friendship, hamna ile bond ambayo, kwa sababu laiti mzazi wangu angekuwa labda anajua mimi mwanangu ana kipaji fulani au anapenda kitu fulani, uko yani ukampa mtoto nafasi free ya kujiexplain, babe, mimi napenda kitu fulani, napenda kufanya kitu fulani fulani fulani, lazima utakuwa free kumwambia.
Ndio. Mm.
Lakini tunadanganya, lakini madhara ya kudanganya inaweza tukaharibikiwa huko, inaweza tukapotea.
Na kweli kweli kweli.
Kwa hiyo ningeshauri wazazi wetu, kuweni sana karibu na sisi ili mjue watoto wenu tuna kitu gani, tuna mawazo gani na tuna vitu gani. Au unaniambiaje?
Kweli kweli kweli.
Yeah. So let's have a short break, then turudi tufunge kipindi chetu, tujue tunakifungaje na tumekuandalia nini katika kufunga kipindi chetu. Yeah. So guys, welcome again katika kipindi chetu cha TeenBeyondtalkswithanwar, na tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu. Lakini kabla sijafunga kipindi chetu, tulikuwa nataka tufanye kitu fulani hivi amazing na ndugu yangu hapa, tumuone kama je anakumbuka shule maana ni muhitimu. Kwa hiyo tujue, tuchangamshe ubongo kidogo.
Changamsha ubongo au sio?
Najua katika table ambayo ulikuwa uipendi ilikuwa table ya 9, uongo kweli?
Ah, mwanangu wewe.
Kwa hamna.
Tebo leo kimbia hiyo.
Kwa hiyo twende 9 mara 5,
9 mara 5 45.
9 mara 8,
9 mara 8 72.
9 mara 9,
9 mara 9 ni 81.
9 mara 12,
9 mara 12 108.
2 mara 9, 2 mara 9.
Ah, zamu yangu. 2 mara 9 18. Mbona nenda mbali eh? Na mi basi nitakimbilia tebo ya 24.
Kusema kweli mimi nina D ya hesabu, tena nilibahatisha.
Ah, mi nina C.
Sasa umeona? Sasa mimi sikuniuliza hesabu, niulize somo jingine.
Eh.
Mimi hesabu sijui.
Ah, mi hiyo hiyo, mi hiyo hiyo basi moja tu, hata swali moja.
Hea twende.
24 mara 5.
Do, hata sijui. Si 160. Mimi hesabu nilikataa kusema ukweli.
Au ndo 900 inapendeza.
900 kabisa, iko unajua. So Kelvin, asante kwa kuwa nami, kujiunga na mimi ni pamoja na vijana wenzangu. Najua kwamba mmejifunza mengi, tumejifunza mengi, tumekuwa inspired. Lakini pia yani kuna kitu ambacho ningependa vijana wenzangu wajue ni kwamba guys, yani muda wenu ni sasa hivi, huu ndio muda sahihi wa nyinyi kuonyesha vipaji vyenu, muda sahihi wa kuonyesha uwezo wenu na mlichokuwa mnacho, si ndio? Na msisite, yani msikubali mtetereke, au sio?
Ndio, ndio.
Wenyewe wanasema usitutetereshe au usitetemeshe, yani unajua?
Au usinifokee.
Usinifoke, msikubali kufokea, onyesheni mlichokuwa mnacho, vipaji vyenu. Ila most of all, Kevin, thank you very much. Na guys, msisahau kusubscribe YouTube channel yetu TeenBeyondtalkswithanwar na kufollow Instagram account yetu I am official Anwar. Na Kevin anatumia nini Instagram?
Ah, kusema ukweli bwana, mi Instagram sina account.
We bado.
Ila ukiingia huko Facebook unaweza ukaandika Calva West ukanipata.
Okay, so guys, go and follow us na pia follow Instagram account yetu ya TeenBeyondtalkswithanwar, subscribe na kucomment. Yani just comment anything, be free. So thank you very much na tukutane next week kwenye official account yetu ya YouTube siku kama ya leo. So guys, thank you very much.